Tutaenda kuisoma. Huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Wakati mwingine ukiwa unaishi nchi kama hii na nini, huwezi ukajua, lakini nitake tu kuambia tuko hapa kwa sababu wanaume na wanawake wa Mungu waliteseka kuweka hii injili chini, wengine wakauawa wakateseka, ndio maana tunaisikia hapa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukuambia hata wewe uwe tayari. Hata hapa unajua, unapokazana kuendelea kuhubiri habari za kweli na kusimama imara, huwezi ukajua matukano tunayopata, huwezi kujua namna ambavyo mnatukanwa, na lazima anachotarajia Kristo. Na kama wewe unataka uwe mtumishi wa Mungu, Mkristo kweli, hutarajii kupita mateso, hutarajii kukataliwa, hutarajii kukutukanwa, hutarajii kukuta na kila aina ya maudhi, hutarajii kunenewa kila aina ya uongo. Wewe hufai, unajidanganya. Haleluya. Sio ahadi ya Yesu. Injili yake ya mlimani, Mathayo 5:11-12, anasema heri yenu watakapo watukana na kuwanenea kila neno lililo baya kwa ajili yangu. Anawaambia ndivyo walivyofanya kwa mitume na manabii waliokuwapo kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nataka kusema nini? Huo ndio uchungu, ni mwanzo wa uchungu kwa ajili ya ufalme ambao uko mbele yetu unaozaliwa. Kila ambaye ni mrithi wa ufalme lazima awe tayari kupokea huo uchungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapa lazima uwe tayari kupokea huo uchungu. Kuna namna ambavyo shetani hata yenye kwamba huwezi kupokea huo uchungu. Unajua, okay, sawa. Haya, niachie hapo hapo. Haleluya. Tutaenda hapo Mungu akitujalia kama tunaweza tukaingia hapo. Na namalizia ule mstari wa 12, 13, 14. Anasema, ule wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hiyo ipo na ndio zama tunaishi na bado hapo. Ninataka kuwaambia pasipo shaka, ndio maana niliwaambia ile maneno ya Mungu yanasema hizi ni zama za hatari. Hivyo vitu ninavyovizungumza, hizi ndio zama zake tunazoziishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mstari ule wa 12 unasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Tulijadili pia hapa Timotheo wa pili ile 3 kuanzia 1 mpaka 5. Tukasema nyakati za mwisho anasema watu watakuwa binafsi, wenye kujipenda, wasiopenda kwao, vitu vingi mpaka vikafika orodha ya vitu 19, maeneo 19. Tukasema yale yote unayapunguza yanakuwa binafsi. Yote yale pale. Na ndicho ambacho tunakiona. Upendo wa wengi utapoa. Ukitaka kumjua shetani, kuna wakati fulani Mungu amenisemesha tu hata huku kanisani. Kaendelea, akaniambia unajua shetani anatengeneza ukuta kwa kisha anavunja vunja upendo katikati yenu, kwa sababu anajua hicho akikiweza amekwisha kuwamaliza. Manake hivi ni moja ya vitu vilivyotabiriwa, upendo wa wengi utapoa. Upendo ukishapoa, maasi lazima yanaongezeka. Watu hawatazami tena ufalme, wanajitazama wao. Haleluya. Nikisimama hapa sitazami ufalme tena, natazama nasimama kwa sababu gani, napata nini? Kama ilivyo uaminifu wa Mungu, na namshukuru kutoka katika moyo wangu mpaka sasa nimshuhudie kila uovu ambao shetani alitaka kuinua, hasa juu ya kazi ya Mungu na huduma hii. Wote Mungu ametupigania mpaka sasa. Unaweza kusema Baba asante, umetusaidia mpaka hapa tulikofika. Haleluya. Na kama ametutoa kule ambako tumetoka, bado ninamwamini ataendelea kutupigania na tutavuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, na ule mstari wa 14 anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Natamani uchukue huu mstari serious sana. Lakini mwenye kuvumilia, hawa si watu ambao ni katika lile kundi la wateule, ni sisi hapa kwenye kanisa. Mwenye kuvumilia hayo yote yatakayotokea mpaka mwisho, yeye ndiye atakayeokoka. Na tena ameweka yani namna ambayo, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yeye ndiye atakayekuwa mrithi wa ule ufalme, yule atakayevumilia mpaka mwisho. Katika vitu ambavyo ninaweza kuviainisha ambavyo shetani anavitumia kuliko ni kukosa watu uvumilivu. Hawana uvumilivu hata kidogo. Hata kidogo. Hataki. Anataka kitu leo, kesho kiwe. Hakuna anayetaka uvumilivu, hakuna anayetaka kumsubiri Mungu, amsikie Mungu amwambie, okay, niendeje, nifanye nini, niende vipi? Sikia katika kanisa, makanisa ya kilokole tena haya huku kwetu, unajua ninaamini kitu cha ajabu sana. Ninyi mtashangaa. Nitawaambia hivi, lakini unaweza ukaelewa kwa namna ya ufahamu wako. Katika mahali ambako kweli Kristo atarudi kwenye kanisa na kwa watu wake waliookoka, lakini katika mahali ambako shetani anafanya kazi sana sasa hivi kupata wafuasi wake, watumishi wake wa uongo, wanaopotosha, wasiotufundisha injili ya ufalme, ni katikati ya makanisa yanayoitwa ya kiroho, sio yasiyo ya kiroho. Yasiyo ya kiroho hata sitaki kuzungumzia, wala sijaitwa kuzungumzia. Mungu anajua. Sasa sio la kiroho unataka nizungumzie la nini? Nazungumzia kiroho. Huko ndiko utakakopata manabii wa uongo kweli, waigizaji kweli, wanafiki kweli, huko huko. Kwa sababu nimeona watu wakiwa kanisa, sisi tumeokoka Bwana. Haleluya, haleluya. Yana, wale Bwana, wale Bwana. Wewe shetani hapa. Hapa. Ndiko amekamata watu huku, huku, hapa hapa. Hana habari na wale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakayevumilia mpaka mwisho. Watumishi wa Mungu nimeona wakikulana, huyu akimsema huyu, huyu akimpiga huyu. Nimeona kwenye makanisa kukikosekana utii kwa kiasi kikubwa. Nimeona wale ambao wanainuliwa, unajua huku shetani anajua kabisa mfumo wetu. Wale ambao kwa mfano Mungu amemleta mtumishi akamweka pale. Sasa yule mtumishi, moja ya kitu ambacho Mungu huwa amsaidia ni kumpa watu. Sasa mmeona sana kwenye makanisa shetani akitumia hilo. Wale watu wanaowapa dakika mbili anawatumia kuanza kumpinga na kutaka au si kama kuwa kama yeye, au wanajiona wanataka kuwa juu zaidi. Si kwamba ni Mungu amewaambia, ila ni roho wa ibilisi amewaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hapa ni kidogo, ila nimeona zaidi na mahali pengine na mahali pa tena pakubwa zaidi hapa. Haleluya. Lakini si kwamba hapa sisi ni exception, hapa nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndicho anasema, sio habari, ni yule atakayevumilia, atakayenyenyekea, atakayekwenda mpaka mwisho. Kuna wakati nilikuwa nawafundishaga vijana wangu wa injilista kwamba kila kitu kina maandalizi. Yesu alitumia muda mrefu kuja kuhubiri injili yake kwa muda wa miaka 3.5. Ule muda mwingine wote akawa amejiandaa. Muda wote akiwa hapa akawa anawaandaa na kuwafundisha mitume, akawaandaa, akawafundisha, akawafundisha. Alafu baadaye alipofufuka anaondoka asema hata sasa hivi msitoke. Kuna kitu kimoja hamjapata. Mkisha kipokea kaeni hapa. Nitamuomba Baba kikisha kuja sasa mtoke. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiza, wakati mwingine Bwana, yani unaenda ndio unajua wito wetu mkubwa ni kwenda duniani kote kumshuhudia Kristo. Lakini nini kinatangulia? Kutarajia ufalme, yani kuishi maisha ya haki, amani na furaha, au kwenda kuhubiri Injili? Nini kinatangulia? Haki ya Mungu inatangulia, sio? Haleluya. Leo unakuta anakuja hapa, njoo, wale vijana hapa wote wanaotaka kwenda kuhubiri Injili, lazima tuhubiri, tumeitwa kuhubiri Injili, twende duniani. Haleluya. Haya, wote mbaki. Sasa kesho tunaenda, tunavamia pale, tukiingia maombi tunapiga, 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 ndio. Halafu kesho na mchungaji wote, haya twendeni vijana, tunaenda kupiga. Wasio lazimu. Sio uenda wazimu, ni kitu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatangulia? Haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Mnaiva pale, halafu ndio mnatumwa kwenda kuhubiri habari za ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Si wanawali wapumbavu hao? Yesu atakaporudi atakuta mtu. Kwa nini shetani anakaa sema na waonea huruma? Wakati mwingine mnisamee, nitakuwa nazungumza vitu ambavyo vingine ambavyo wanasikia adui anasema tunavuna. Tunavuna. Wakati huu tunavuna. Yeah, hata kanisani kwangu nasema kwangu pale tunavuna. Tuna mavuno. Yaani unadhani kwamba nafurahi ya kwamba mimi ninachosimama naongea hapa kila siku kwamba alafu shetani aendelee kuvuna, alafu anizomee kwamba sisi tunavuna. Kwa nini? Kuna shida. Haleluya. Haleluya. Hatusubiri ufalme sisi. Kama sisi ni kingdom oriented, ni Wakristo wanaomsubiri Bwana wao, wanaomsubiri bwana harusi. Kama ni Wakristo ambao taa zao kila wakati zina mafuta na msubiri Bwana wao, hatuwezi kuwa hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Na hapo na mengine mengi, lakini kwa ajili ya content.